Mumeo nimemkuta. Usiniangalie hivyo mimi wewe. Nakuuliza mmeo yuko?
Shemegi, nakushangaa, maana wangwana wakikutana salamu ndo kwanza, alafu.
Alafu nini? Alafu nini? Yaani mimi nikusalimie wewe? Si ni bora nife tu. Yaani nimekosa kazi kabisa. Mpaka salamu, nakupa salamu wewe. Sikia wewe. Ninahitaji kujua yuko.
Hayupo. Kwani kuna shida, shemegi?
Ungesema kwamba hayuko. Sasa basi, akifika hapa mwambie Kido nimekuja. Mwambie Kido nimefanya nini? Mwambie Kido nimekuja. Asiingilie kabisa mambo ya mashamba, zile shamba zenye ziko kule chini, mwambie asiingilie kabisa. Akisubutu kuingilia nitampoteza.
Sawa, akija mimi nitamwambia.
Mimi naondoka. Kukionekana mtu kule atakuwa halali yangu.
Hivi maifi zangu atakuja saa ngapi?
Sasa mpenzi wangu, nitajuaje? Na wewe tumekuja sote hapa tukamkuta Rachel. Alichosema yeye mwenzake hayupo. Na yeye nikamtuma. Sasa nitajuaje kama Jicho?
Mambo zenu.
Poa poa. Sawa. Karibu. Asante. Karibu kaka. Inakuwaje mshikaji? Umemjuaje huyu kama ni dadangu?
Umepotea, sikumuuliza sema tususa.
Nimemuuliza ila alikuwa hana uhakika.
Ni majukumu tu ya nyumbani. Ila hata nimekuja toka kitambo, hata ndo nataka kuondoka sasa hivi.
Karibu ila pole. Maana siku ile hatukupata nafasi nzuri ya kuzungumza. Ni imani ningekupa namba yangu yasingetokea haya.
Usijali, nimepajua. Na pia leo utanipa hiyo namba yako.
Kipenzi, mimi nataka kwenda maana naona muda ushaenda sasa.
Sawa. Naelewa. Ila kidogo nikutambulishe kwa rafiki yangu. Huyu ni rafiki yangu.
Je, huyu ni kipenzi changu anaitwa Pendo. Nimefurahi kukujua.
Oh, achana naye. Anachelewa amesema. Lakini huyu ni mdogo wangu anaitwa Stella. Na pia kuna mwingine. Ila ni vile nimemtuma hayuko. Maybe akija kama bado uko hapa nitakutambulisha.
Asante sana. Nimefurahi kuijua familia yako. Na pia nimefurahi kukutana kwa mara nyingine.
Jali. Karibu, najisikia uko nyumbani.
Tokea nimekuja na kuona una
Kweli siko sawa, kwa sababu kuna shida, tena shida kubwa.
Shida gani? Ama mdogo wangu amekosea?
Mdogo wako hana shida, ila amekuja Kido hapa.
Kido asikuchanganye. Mimi nitadili naye.
Zunguka huyu. Yaani hata sijui. Sawa. Namsubiri hapa hapa.
Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi, umetoka wapi?
Toka kumsindikiza Salma.
Mbona nimemwona Salma kitambo sana. Na hapa nimefika kitambo. Mbona sema ulikuwa na Salma?
Mama nawe.
Sije ukaniletea shida wewe. Maanake hizo safari zako hizo mimi zinanichanganya.
Mama nawe umefikia huko. Najua ni njaa inakusumbua. Nikakupikia nini?
Inawezekana, ila basi uwe makini, dunia sasa imeharibika mwanangu. Sawa mama?
Ni sawa, ni sawa mama, inatosha nawe.
Wewe.
Sasa mbona umesimama?
Acha tu rafiki yangu. Yaani siku mbili hizi simuelewi kakaangu, amebadilika sana.
Mwelewi? Mwelewi na nini tena?
Yaani namuona mtu mwenye ana mawazo na tena ana hasira, sijui nimsaidieje.
Hapo ndo kwenye mtihani sasa. Na vipi, labda umejaribu kumuuliza kama ni kitu gani chenye kinamsumbua?
Hapo ndipo kwenye mtihani, maana nikimuuliza hataki kuniambia nini kinamsumbua.
Mimi nakuomba usiwe mwenye huzuni na usifikirie sana, kwa sababu hata kukunyamazia kakoko inaweza kuwa ni njia moja ya kukusaidia pia, huwezi jua. Alafu kwani fyako unakaa naye hapo nyumbani ama aliondoka kaenda kazini?
Nakaa naye hapo nyumbani,
Basi wewe mtie moyo tu kakako, kwa sababu huwezi jua kama anaweza nini.
nitajaribu kumtia moyo kama ataelewa.
Aya, sawa.
Haya.
Je,
Pole kaka yangu, nilikuwa mbali sana.
hiyo ni kweli kakangu, maana nimekuita sana. Vipi, ni kipi hicho ambacho kinakupeleka mbali?
Mapenzi kaka, nimependa.
Kakangu, hisia zangu hazikunidanganya, nilijua tu hakuna kingine, ni mapenzi. Vipi, umpendaye ushamwambia?
Hapana, ila kuna shida.
Najua unataka kutongozewa, ila na mahali naenda, nikirudi tutaongea.
Pendo, Pendo, Pendo,
Abe mama.
njoo kipenzi changu cha roho.
Ambie mama. Ambie mama.
Umependeza. Kwani ulikuwa na ratiba za kutoka?
Ni wewe mama nani? Upendeza huko.
Kwani wewe unataka upendeze vipi mwanangu? Wewe, kwani mimi na utani na wewe?
Mama nawe kwani utaniwi?
Tuachane na hayo. Shika hii pesa. Nenda dukani ukachukue mahitaji yote ya humu nyumbani. Sawa?
Sawa mama, nakuelewa.
Usichelewe.
Sawa.
Shemeji, familia yetu iko kwa matatizo kwa sasa, tena matatizo makubwa sana.
Mbona wanitisha shemeji? Kwani umefanya nini huko?
Mimi hiyo michezo hata nishaacha, ila shida iko kwa kaka.
Kako amefanya nini sasa?
Hata kaka kwa Kido wanagombana sana. Hili litatokea tu.
Sasa kakako anafanya nini? Si mimi nilimuonya achane na hizi mali. Anang'ang'ania za nini?
Shemeji, umechanganyikiwa. Tunawezaje kuacha hizi mali?
Hiyo upo tayari kumpoteza kakako?
Subiri arudi tu. Utanitambua. Sijui ananitafuta nini.
Mambo mrembo, samahani kidogo, ningependa kuongea na wewe kama utojali.
Haitowezekana kwa kweli, maana nimetumwa haraka sana.